Ya Kristo kimya kimya bila ya kuwa na chama fulani.
Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media ambaye unatutazama wakati huu, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe.
Katika hali nyingine, mashirika yana ufanisi zaidi kushughulikia changamoto zaidi ya uwezo wa mtu mmoja mmoja, kama jinsi tunavyotamani kwamba watu wa Dar es Salaam wakapate kupewa nafasi ya kujiendeleza katika mikopo, lakini pia katika elimu.
Bado tuko katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo kulikuwa na tukio kubwa kabisa la kijimbo, warsha ya waumini walei Jimbo Katoliki la Dar es Salaam. Awali tulishuhudia na wote tulishiriki adhimisho la misa takatifu ambayo iliongozwa naye Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, na homilia ambayo ilitolewa na Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Stefano Musomba.
Basi alichokisema Malinzi ni cha kweli.
Na wakati huu sasa semina mbalimbali zinaendelea, waumini pamoja na kwamba wamepata chakula cha kiroho katika adhimisho la misa takatifu kupitia homilia, lakini hivi sasa pia wanapata chakula cha kimwili kupitia mafundisho mbalimbali ambayo yanatujenga kiimani, kiuchumi pamoja na mambo yote ya kijamii.
Mtu mmoja mmoja ukiinua biashara yako katika uaminifu, kwa imani na kwa utume, basi watu watakuja kwako.
Na wakati huu tupo majukwaani sasa tunazunguka zunguka kwa ajili ya kupata maoni mawili matatu kutoka kwa waumini ambao wameshiriki katika adhimisho hili la misa takatifu na warsha kwa ujumla.
Nipende kusema kwamba changamoto iliyopo kwenye shughuli za biashara hapa kwetu, anapokuambia kwamba
Na hapa pembeni yangu nipo na mama ambaye amependeza kweli kweli, ameshiriki katika warsha hii na atakwenda kutusimulia namna gani amejisikia na nini furaha yake katika kushiriki adhimisho hili la misa takatifu na warsha kwa ujumla.
kule Kariakoo, naomba nitoe mfano, lakini sijui kama inafanyika mpaka leo, kwamba lazima utafute nguzo za ziada
Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
ili uweze kufanya kazi ama biashara yako Kariakoo.
Labda watazamaji, kwa faida ya watazamaji, ni nani ambaye unaongea?
Hivyo basi katika imani yako utayumbishwa kwamba
Naitwa Jacinta Cosmas Rwebangira.
Unatokea parokia gani?
Natokea parokia Mavurunza.
bila hiyo biashara yako haiendi.
Parokia ya Mavurunza, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Kwa nini imani hii inakuzwa?
Yeah.
Ya, hongera kwanza kwa kushiriki semina hii ambayo kimsingi inatujenga kiimani na kiroho na kimwili.
Kwa elimu kubwa sana. Papa Francis akitoa
Asante.
Labda pengine umejisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki semina hii siku hii ya leo?
wito kwa wanafunzi wa misionari Katoliki, wale wanaoitwa sasa wamisionary disciples.
Nimejisikia furaha sana na nimeenjoy na nimeongeza kitu.
Labda kwa faida ya mtazamaji ambaye yuko nyumbani, umetuambia umeongeza kitu pengine leo, na tunatumaini kwamba hautaondoka kama ulivyokuja.
Francis alisisitiza kwamba wote ni watu wamoja, watakatifu wa Mungu. Sisi sote ni watakatifu wa Mungu.
Kuna kitu umeongeza kama ulivyosema.
Kwa kweli kweli
Na
Pengine ni kitu
tumefundishwa
saa ya walei imefika,
gani ambacho cha pekee ambacho kwa siku ya leo umekuja na umekipata ambacho mtu ambaye yuko nyumbani sasa hivi anatutazama hajafika katika eneo hili hajakipata?
muda wenu umefika katika kulihudumia kanisa.
Pengine mshirikishe mtazamaji wetu.
Hongereni sana kwa yale yote mnayoyafanya, lakini tumeambiwa kwamba kama tunayajenga makanisa mazuri hivi na hatuwapi vizazi vijavyo
tumefundishwa kitu kuhusu kitu imani, kwamba tusitangatange, tukae Katoliki, tusiende makanisa mengine, tukae Katoliki ambayo ni kanisa moja takatifu la kitume.
Kwa kweli hongera, hiyo ilikuwa ni sehemu ya homilia ya Mhashamu Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki
elimu, imani na utume, nani atakuwa kwenye makanisa
Amina.
la Dar es Salaam, Mhashamu Stefano Musomba, ambaye ametuwasa kwamba tusitangetange katika imani.
haya? Kanisa hayo huenda yakaanza kufungwa kama jinsi tunavyoshuhudia.
Kila ile zawadi ya imani ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia tuwarithishe watoto wetu vizazi na vizazi, ili imani iendelee kukua na Mungu aendelee kutukuzwa.
Basi wakati wenu unapofika, iweni watu wa ujasiri katika kuyaeneza yale
Mama, kwa kweli hongera, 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 hongera sana.
Amina,
ya Kikristo,
Labda pengine mwitikio wako wewe
tunashukuru sana.
badala ya kusubiri
baada ya kupata taarifa kwamba
Nimehamasika.
wahudumu wa mapadri.
kuna semina hii ya waumini walei Jimbo Katoliki la Dar es Salaam, mwitikio wako ulikuwa ni upi?
Sasa ninyi mnatumwa mkahudumie
Ulipokeaje pokeaje hii taarifa?
Nilipokea kwa mikono miwili na nikawahamasisha waumini wenzangu kwamba tuende tuchukue kitu, na kweli kwa kweli tumeshiba.
kanisa. Mwezi Novemba mwaka 2019, Papa Francis alihutubia baraza jipya la walei, familia na maisha, wakati wa mkutano
Tunatamani kila mwaka kiwepo, na tutaendelea kuhamasishana tuendelee kulishwa, tuache kutangatanga kwenda makanisa mengine,
Naam, hii
wake wa kwanza
tuende
ni warsha.
wa wajumbe wote uliokuwa na mada
kukanyaga mafuta wapi, tukae Katoliki.
Na mpenzi mtazamaji ambaye yupo nyumbani, tunaaswa, mama anatushauri tusitangetange kiimani, tusiende kukanyaga mafuta, tunarudi huku tena tunapokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu, wakati kuna mafuta ya Krisma ambayo tulipakwa wakati wa kipaimara na wakati wa ubatizo.
inayosema waumini walei, utambulisho na utume duniani. Kwa utume huu basi, aliwataka kutumia vipaji vyenu kama wanafunzi wa kimisionari.
Yale mafuta ambayo yana nguvu kuliko mafuta yoyote ambayo tunayafahamu. Basi tusitangetange kiimani, tusimame imara katika imani yetu kusudi tuendelee kumtukuza Mungu pamoja.
Kutatua changamoto mbalimbali za kanisa na dunia nzima.
Mama, labda kwa kumalizia malizia, kuna mtazamaji ambaye yuko nyumbani hajahudhuria katika warsha hii. Hii ni warsha ya pili sasa mfululizo.
Viongozi wa mataifa ya serikali wametoa wito na wanatoa wito kila mara kwamba viongozi makanisa
Ya kwanza ilifanyika mwaka jana, sikumbuki ni kama mwezi wa 7 hivi, na hii leo ni warsha ya pili. Wewe pengine hii ni warsha yako ya kwanza kati ya hizo mbili au ni ya pili kati ya hizo mbili?
washirikiane nao kwa
Hii ni ya pili.
Kwa hiyo ile ya mara kwanza ulishiriki pia?
kutatua matatizo ya dunia kama hizi sana.
Nilishiriki ya AMECEA, hii ya pili ya hata sikuwepo, hii ni ya pili
Hebu basi na sisi tusimame pamoja nao.
kwa mwaka huu.
Ile warsha ya waumini wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam iliyofanyika mwaka jana ukushiriki?
Na katika waraka wake wa kwanza wa kitume kwa mapapa
Sikushiriki.
Kwa nini? Nini kikasababisha usishiriki?
kuna sehemu isemayo sisi
Sikushiriki, nilikuwa na matatizo
Okay.
sote ni wanafunzi wa kimisionari.
Pole sana, pole sana. Labda nini tofauti ya haya matukio mawili makubwa ambayo umeshiriki kwa mfululizo?
Amerejea kwa neno hilo mara saba katika waraka huo wa 8.
Lile ambalo ulishiriki mwanzo na hili hapa, unaonaje?
Pia ameelezea kwamba kwa kweli walei walio bila
ya mwanzo sikushiriki, ambayo sikushiriki ya mwanzo. Nifikiri unauliza ile ya AMECEA.
Yes, nazungumzia ya AMECEA kwa sababu ni matukio ni yale yale tu ya Kikristo ambayo yanatujenga kiimani.
malezi ya kweli ya Kikristo hawana haja ya kusimamiwa na maaskofu au
Okay, yote yanazidi yote ni mazuri tu, hakuna linalomzidi mwenzie. Yote mazuri tu.
mamonsinyori
Kwa hiyo kile ambacho ulikipata siku ile na kile
Hakuna tofauti.
wale waliokuwa parokiani wanajitambua.
ambacho umekipata leo vyote vimekushibisha kiimani.
Kabisa kabisa.
Naam, asante sana mama, nikushukuru na nikupongeze kwa kuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika warsha hii ya waumini walei Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Chukueni majukumu yenu kimisionari, chukueni majukumu yenu mkasimame kwa utume mliopewa.
Unatokea kigango cha Mavurunza pale, kigango cha Mavurunza?
Bikira Maria mama mshauri jema.
Na katika ngazi zote hizo, kama jinsi sasa tuna uchaguzi,
Bikira Maria mama shauri jema Mavurunza pale. Labda mwitikio wa pale Kigangoni, kwa waumini wa pale Kigangoni ulikuwa ni mkubwa au upoje?
Wameitikia.
Walipokea kwa mikono miwili au wamesuasua?
Ulikuwa ni mkubwa, nusu karibu ya kanisa wameweza kuitikia na wamefika.
Kwa karibu nusu ya kanisa wameitikia na wamefika.
Yes.
Basi mama, mimi niwapongeze wote kwa faida ya wale watazamaji ambao wapo nyumbani. Niwapongeze watu wote ambao wameshiriki katika warsha hii, ukiwepo na wewe na wale wote ambao wametoka kwenye kigango chenu. Aendeleeni na moyo huo huo wa kupokea mwito ule wa baba zetu wa kiroho na viongozi wetu wa jimbo wanavyotuhitaji, hasa katika matukio haya muhimu ambayo yanatujenga kiroho, kusudi tuweze kuimarika kiimani na tuweze kumtangaza Kristo kwa mataifa yote, kusudi wasiomjua waweze kumjua na sote kwa pamoja tuweze kufikia uzima wa milele.
Amina. Amina, asante sana, karibu.
Basi nikutakia wakati mwema, tufikishie salamu zetu kwa faida ya, kwa niaba ya Jugo Media, tufikishie salamu zetu huko katika kigango cha Mavurunza, waambie tunawapenda, tunawapenda sana. Waendelee kutazama Jugo Media, wale ambao hawajasubscribe waweze kusubscribe katika chaneli yetu na kisha alama ya kengele ili waweze kuwa wa kwanza kupata zile taarifa zetu pindi tunapoziweka. Basi tunawatakia wakati mwema na Mwenyezi Mungu awabariki.
Tunashukuru, asante sana. Amina, na nyie pia wabariki kwa kazi njema ya Injili.
Asante sana.